Sekta ya kilimo cha chai nchini Kenya, moja ya sekta kubwa duniani, inakabiliwa na kupotea kwa nafasi za ajira baada ya mahakama kutoa uamuzi mwezi Januari dhidi ya jaribio la chama cha wafanyakazi kupiga marufuku mashine ya kuvuna majani ya chai. Wafanyakazi wanahofia kwamba mashine hizo zitachukua kazi zao, lakini wamiliki wa mashamba ya chai wanasema kutumia mashine wakati wa kuvuna kutaboresha uzalishaji wa chai. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Brenda Mulinya ameandaa ripoti kutoka Kericho. Patrick Nduwimana anaisoma.
Kuvuna majani ya chai katika bonde la ufa la Kenya ambako kunazalishwa chai kwa wingi, kawaida imekuwa ikifanywa kwa mikono. Mfumo huu wa kufanya kazi kwa nguvu inasemekana ni kuhakikisha jimbo hilo linazalisha chai iliyo na ubora wa juu ambayo ni miongoni mwa bidhaa zinazoingiza nchini pesa nyingi za kigeni. Lakini hivi sasa mashine zimechukua nafasi ya kazi ya binadamu katika mashamba ya chai. Zipora Onserio alipoteza kazi yake ya kuchuma majani ya chai kwa sababu ya mashine za kuvuna.
Tu tumefanya ikafika katikati, makasi ikakucha, tunazungushwa huku na huku, tumevumilia, mashini ndio hiyo. Sasa mwishowe trakta ikakuja. Sasa vile trakta ikakuja, sasa wakachukua mashamba yote.
Onserio alikuwa mmoja wa mamia ya wafanyakazi kwenye shamba la chai katika eneo la Kericho ambako liko umbali wa kilomita 270 magharibi mwa mji wa Nairobi. Chama kinachowakilisha wafanyakazi kama yeye kinasema kutakuwa na ongezeko la upotezaji wa ajira. Jared Momanyi anawakilisha chama cha wafanyakazi katika sekta ya chai.
Before the introduction of machines.
Kabla ya mashini hizo kuletwa katika kaunti ya Bomet pekee tulikuwa na zaidi ya wafanyakazi 50,000. Hivi sasa tunapozungumza, naweza kukuambia kwamba idadi ya waliobaki ni karibu 5,000 hadi 7,000.
Makampuni ya kimataifa katika eneo hilo linalozalisha chai kwa wingi yalieleza mahakamani kwamba mashine za kuvuna zitapunguza gharama za uzalishaji kwa zaidi ya asilimia 50 na hivyo kufanya bidhaa yao kuwa na ushindani mkubwa kwenye soko la kimataifa. Lakini wanachama wa vyama vya wafanyakazi wanasema utumiaji wa mashine una hasara kubwa ya kibinadamu na watu 10,000 tayari wameachishwa kazi hata kabla ya uamuzi wa hivi karibuni wa mahakama ambao umezipa haki kampuni za chai. Kwa jimbo ambalo linategemea mapato ya wafanyakazi katika sekta ya chai, viongozi wa jamii wanasema athari za upotezaji mkubwa wa ajira zitakuwa mbaya. Johnson Mtai ni mmoja wa viongozi hao.
Insecurity itakuwa number one. Uporaji wa mali, hata kama wewe ni tajiri na wewe ni mtu mmoja, ile tabu yote wewe utapepa.
Licha ya uwezekano wa kupoteza ajira, chama cha wakulima wa chai nchini Kenya kinasema kukubali utumiaji wa mashine ndiyo njia pekee ya kufanya sekta hiyo ibaki hai. Chama hicho kinaongeza kuwa mashine hazitaondoa hata siku moja hitaji la wafanyakazi binadamu katika maeneo ya chai. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.